Senator Wambua. Nimemjua kwa muda na lile huyo jamaa ambaye ameongea ameondoka akisema ni kweli. Jana tumekuwa kule sehemu ya Turkana na tukakuta huyo governor ambaye alikuwa kule, na hata hapa niko na picha yeye mwenyewe akishikwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga akiambia watu wa Turkana wamchague kama governor wa Turkana kwa tikiti ya ODM. Na lile jambo ambalo niliona la aibu ni kumuona yule yule governor akimkataza baba kusalimia watu Turkana. Na kama kuna kitu ya bure ni mtu mwenye hana msimamo. Na niseme hivi kwa sababu raudi hii ni raudi ambayo ni ya ajabu. Tumeona watu wamechaguliwa na wakiona mtu amekuja na ndege kichwa inaharibika. Heshima kubwa ambayo tunaonyeshwa na senator hapa ni kwamba alikuja kwa kanisa wakamuombea, akakuja kwenyu akaomba kula, amerudi hapa kupitia kanisa, kupitia chama chake kuja kusema asanti. Wale ambao wengine walichaguliwa wakachaguliwa na tikiti ya Wiper, wakifika kule hata ukiwauliza ni chama chao ni kipi hawajui. Hao ni watu lazima muwachunge sana, kwa sababu mtu ambaye hana msimamo, hata kama ni kule Ikulu wanasema wanaenda kutafuta maendeleo, mwenye ako kule Ikulu akimuona anajua huyu ni mtu mwenye hana msimamo, yeye hawezi ukamwachilia ama ukasema you cannot trust him with anything. Juzi wengine ambao walikuwa hapa, tuko na senator ambaye pia tunaheshimu sana, anaitwa Sifuna. Wakishikana na Wambua, senate inasimama. Wao wakiwa wawili watatu wamesimamisha mio kule katika senate. Na sasa nafurahia kwa sababu amekimya. Haya, asante. Nilikuwa nasema ya kwamba tafadhali, tafadhali, hata kwa kanisa, mtu ambaye hana msimamo hana maana. Kenya hii saa hii tuko na shida. Kule Turkana jana unasikia huyu governor anakataza mic ukishika, vijana kule wameambiwa wazime, wanazima. Wananchi wanataka kumsikiza Raila. Sasa nilikuwa nauliza wale wabunge wengine walikuwa pale, kwa sababu wote wamefuatana kama watu wajui wanaenda wapi. Wale watawapigia kura ni hawa. Hawa wanataka kusikia Raila akiongea. Mmekataza Raila aongee, mtapigiwa kura na nani? Si mambo yao imekuishia hapo. Hivyo hivyo hata leo tuko na Mheshimiwa Kalonzo, former vice president. Na wale ambao hawajui historia, yeye alisimamia Kenya wakati tulikuwa na ugumu wa siasa miaka ambayo iliyopita. Na kama hapa umesema huko katika chama chake cha Wiper, kaa ndani ya Wiper. Huwezi kuingia tu bungeni na ujue kumuliko na umechaguliwa jana. Kama kule bungeni wale wabunge 172 ambao walichaguliwa kwa tikiti ya Azimio kupitia vyama tofauti, kama wangesimama imara, ile petroli ambayo imepandishwa leo haingepandishwa. Lakini kama vile baba anasema hapa, wamechikwa huko chini, wote ni bure kabisa. Wakitaka kufanya chochote anafanya. Kesho ndio hiyo unaongezewa uchuru pande hii ingine. Sikia sasa watu. Yeye mwenyewe alisema ati ya kwamba sisi katika Azimio tunasema tutaenda kubomoa kanisa. Nani amebomoa kanisa? Nani amebomoa kanisa? Alafu kesho utamuona akilia kanisani. Lazima tuelewe. Hii kwangu, hii serikali ni Mwenyezi Mungu ameruhusu ikuje itunyanyase, tufinye, tusikie uchungu kesho yake. Kwanza watu ya mlima saa hii ndio kimewaramba kwa sawa sawa. Hata wale walikuwa wanatembea tembea kule, leo hii akienda asimame kule ajaribu kuongea ya huyo jamaa anakemewa. Na ni kwa sababu usicheze na akili ambayo ya watu ambao wanakupigia kula. Usiwaone ya kwamba ni wajinga. Wakikuchagua kwa chama fulani fulani, tulia pale, wana sababu yake. Ukiona ya kwamba haifai, rudi chini, waambie kwamba Wiper haifai. Umeona hii chama ya Wheelbarrow ndio itasaidia wewe, ukuje utafute kura na Wheelbarrow, tuone kama utapata hapa katika Ukambani. Lakini tunasema ni shukrani kubwa kwa Senator Wambua, ni asante sana kwa kutuita.
Tunashukuru kwa kazi ambayo unafanya, kama vile wengine wamesema ni kweli. Tulipokuwa kule katika maandamano, yeye harudi nyuma, ako mbele, na hayo ndio mambo ambayo tunafurahia. Na tunataka kusema ya kwamba pia kule Bomas tuko na Mheshimiwa Kalonzo, ametuelekeza vizuri, kidogo kidogo tunaenda tukipata ile tutaweza, atawaambia. But I want to tell you that we are in very steady hands. Na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na kumwambia yale ambayo tunataka na kusema, kwa sababu useme ile mzuri, uombe ile mzuri, kwa sababu ukiomba mzuri utapatiwa. Mimi nimesema ya kwamba huyu jamaa ambaye anatuongoza tulimuombea kanisani.